Huu. Mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali Raphael Muhuga ametoa wito kwa halmashauri za mkoa huo kujenga mabanda ya kudumu katika uwanja wa Nanenane ili kuleta ushindani wenye tija kwenye halmashauri hiyo. Taarifa ya Adolf Mbata kutoka Katavi inaeleza zaidi.
Akitembelea baadhi ya mabanda hayo, mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali Raphael Muhuga anasema licha ya bidhaa kuboreshwa, lakini ipo haja ya halmashauri kuona umuhimu wa ujenzi wa mabanda hayo ambayo mengi yanatumia turubai.
Iko halmashauri na mikoa ambayo kwa kweli bado kabisa wanaendelea kutumia matenti. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa kuwa haya maonyesho ni ya kila mwaka, hatuoni kwa nini tusijenge nyumba mabanda ya kudumu ambayo yatakuwa yamedesainiwa kitaalamu kwa ajili ya kufanya maonyesho. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa hasa wakurugenzi, bahati nzuri na nilionao hapa, ni kwamba tunategemea mwaka kesho kuona mabanda yetu yamebadilika. Tusiendelee kutegemea hapa ni kwa muda tu, kwa muda, lakini kila mwaka tupo. Sasa ni heri kujenga vitu vya kudumu ambayo itafanya maonyesho haya yaweze kuwa mazuri zaidi kama tutatumia mabanda ya kudumu,
Pia akazungumzia suala la tatizo la maji ndani ya uwanja wa John Mwakangale.
sababu kuna halmashauri ambazo zimejipanga vizuri sana, lakini kutokana na kutopatikana maji basi vile vipando havikujitokeza vizuri. Kwa hiyo swala la maji katika maeneo yetu ya maonyesho lipewe kipaumbele ili kusudi maonyesho yetu mwaka kesho yaweze kuwa mazuri zaidi.
Naye mkuu wa mkoa wa Iringa katika siku ya kutembelea mabanda ya mikoa mbalimbali ukiwepo wa Katavi, anasema ipo haja ya kutoa elimu ya ufugaji vijijini kwa wakulima wao.
Na kuendelea kuwafundisha mambo yale ambayo yanaweza kuwasaidia katika kuboresha ufugaji wao. Kwa mfano hichi mnachokifanya hapa, natakiwa angalau kwenye kata pakawa na centers za namna hii ambao wananchi wanakwenda kujifunza. Kuona ni kusadiki, wakiona wataamini na wakiona wataiga. Bila kuona na bila nyinyi kuwatia moyo, inawezekana mambo haya yakashindikana. Kwa hiyo isaidieni serikali ifikie mahala ionyeshe ni nini inataka kufanyia wananchi wake. Mabadiliko yataletwa na sisi wenyewe, na wewe jiulize, umeifanyia nini Tanzania? Umewafanyia nini hao unao washughulikia?
Kutoka mkoani Mbeya, Adolf Mbata, TBC.